Na kabla sijaingia kwenye somo au kwenye maandiko, nataka kwanza nikuulize maswali. Hivi unafahamu scenario au hatua yote ile ambayo Yesu alichukua kumwombea mtu bila huyo mtu kwanza kuonyesha imani? Au Yesu alimfata mtu na akamwambia nikuombee bila ndugu zake wa huyo mtu, kwa sababu Yesu aliombea watu wengine ambao walikuwa tayari wamekata roho, bila ndugu zake huyo mtu labda kumshawishi au bila watu wa karibu kumshawishi. Kama una hizo habari, unaweza ukazichangia, unaweza ukanikosoa, lakini siamini kama Yesu alimtafuta mtu na kumwekea mikono eti na kuwekea mikono tu kwa sababu wewe ni mgonjwa. Siamini. Ila Yesu aliponya wale ambao walionyesha nia na imani ya kupona. Ndio maana mara nyingi alikuwa kwanza akimtazama mtu. Biblia inashuhudia akamtazama. Biblia pia wakati mwingine inashuhudia akauliza, una imani ninaweza kufanya kitu hiki? Anipata vizuri. Kwa hiyo kila mtu aliyeponywa na Bwana Yesu, sisi ni watoto wa Bwana Yesu, wafuasi wa Bwana Yesu. Kila mtu aliyeponywa na Bwana Yesu ni lazima alionyesha kwanza ana imani katika yeye Bwana Yesu. Haleluya.